Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmani rahim. Leo tunasoma athaqafatu alislamia. Maana thaqafatu alislamia, maana ya thaqafatu alislamia ni ule utamaduni wa nini? Wa Kiislamu. Ni ule utamaduni wa Kiislamu, sawa? Na leo tunasoma almasdaru thani. Masdaru thani ni msingi wa pili katika misingi inayounda sheria za nini? Za Kiislamu. Ni msingi wa pili miongoni mwa misingi inayounda sheria za nini?
Za Kiislamu,
Za Kiislamu. Msingi wa kwanza katika kuunda sheria za Kiislamu ni nini? Ni Qur'ani tukufu.
Al-Qur'an,
Na msingi wa pili ni nini?
Sunna
Ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam,
Sawa? Sasa tunapozungumzia as-sunnatun nabawiyya, maana ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maana yake ni nini au makusudio yake ni nini? Sawa? Makusudio yake ni kwamba huwa kullu ma thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kila jambo au kitendo kilichothibiti kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambavyo vimegawanyika katika sehemu ngapi? Katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza huwa nini?
Alqauli,
Alqauli, ni matendo, ni maneno ambayo aliyokuwa anayazungumza na kuelekeza nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na msingi wa pili ni nini?
fi'li,
Alfi'li, ni yale matendo aliyokuwa anayafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la tatu ni nini?
at-taqrir,
Atakriri. Atakriri ni yale mambo yaliyokuwa yakifanyika mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye anafanyaje?
anani,
Anakaa kimya, kwa maana ameyakubali. Na jambo la nne huwa nini? Asifa, ni ule wasifu ambao aliyothibiti nao nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamiana vizuri? Wa min khasaisi as-sunnatun kamasdari lithaqafati al-islamia, miongoni mwa sifa maalum ambazo zinazotambulisha sunna, sawa, kama vile msingi wa pili wa nini? Wa tamaduni za Kiislamu, sawa. Jambo la kwanza, annaha wahyun binafsi al-Qur'an al-Karim, kwamba hizi sunna au hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nini?
ni wahi,
Ni wahai kwa mujibu wa dalili za nini? Zilizopokelewa katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tumefahamiana kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna hata siku moja au hata mara moja alipata kutamka ye mwenyewe kwa matamanio yake, bali ni nini? Ni wahai alioteremshiwa kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya sunna za Bwana Mtume annaha wahai, ni nini?
Ni wahi
Ni wahai. Sifa ya pili, annaha bayanun lilqur'ani alkarim, kwamba hadithi za Bwana Mtume Muhammad, matendo ya Bwana Mtume Muhammad, sifa za Bwana Mtume Muhammad, bayanun lilqur'ani alkarim, zimekuja kubainisha nini? Qur'ani tukufu.
Al-Qur'an
Kwa nini? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa awwalu man fassara nusus al-Qur'ani al-Karim, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio wa kwanza kufasiri dalili za nini? Za Qur'ani tukufu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichofanyaje? Alichomwamrisha. Tumeelewana vizuri? Kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichofanyaje?
alichomwamrisha
Alichomwamrisha. Ndio maana ikaja katika Qur'ani, wa anzalna ilaika adhikra, na tukateremsha kwako nini? Utajo, bimaana nini? Qur'ani, litubayina linnasi, ili wabainishie nani?
Al-Qur'an
Watu, manuzila ilaihim, kile ambacho walichoamrishwa. Tumefahamiana vizuri eh? Kile ambacho walichofanyaje? Walichoteremshiwa au walichoamrishwa. Jambo la tatu katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sifa zake atatbiq al-amali, ni kufanya kazi kivitendo, ni kuzifanyia kazi nini? Kivitendo. Zai fa kullu mabda, kila msingi ambao unaufahamu wewe, tumefahamiana vizuri, yabqa mithaliyan, hubakia ni kama nini? Kama mfano au kama picha tu. Tumefahamiana? Ikiwa kama hautoweza kuhakikiwa ndani yake juu ya uwepo wake katika kufanya zile yale matendo, kufanya yale matendo kwa mujibu wa nini?
Wa amali. Tumefahamiana vizuri? Kama utashindwa kufanya matendo yako kiamali, tumefahamiana, ina maana umesoma hadithi halafu umeziacha katika makaratasi, umesoma hadithi umeziacha katika nini? Katika ubao. Lakini sio lengo. Lengo za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukurahisishia wewe kufanya na kutekeleza kivitendo maamrisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu hiyo sasa ndio maana ikaja katika nini? Katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna zake. Tumefahamiana, hiya tatbiq al-amali, ni kutekeleza kufanyaje kivitendo. Yaani ukisoma sira ya Bwana Mtume utaona kwamba alikuwa anatekeleza kivitendo na masahaba wanatekeleza nini? Kivitendo. Tumefahamiana? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Tumefahamiana kwamba kama kuna mtu ambaye anatakiwa kuigwa basi aigwe nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kiigizo chema. Tumefahamiana kwenu nyinyi. Alkamalu alinsani, alkamalu yani kama leo dunia ya leo unataka mtu ambaye ni mkamilifu kupita binadamu wote, basi hauwezi ukamkuta isipokuwa ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumefahamiana vizuri? Faqad mathala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tumefahamiana alkamalu linsani, amepigiwa mfano Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na ukamilifu wa kibinadamu, fi arqa tajalliyati, katika yale mawanda yake yote ya juu. Qur'ani inasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kama kuna mtu ambaye ana tabia iliyokuwa njema, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa yuko wapi? Atakuwa yuko juu yake. Tumefahamiana? Fi kulli jawanibi, katika kila upande ambao wewe unaufahamu, upande wa tabia, upande wa elimu, upande wa ualimu, upande wa uzazi, yani kila jambo ambalo unalijua wewe, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam he is the best, ni namba moja. Tumefahamiana? Fahuwa akmalu nabii, ni nabii aliyefanyaje? Aliyekamilika sana. Wa akmalu qaid, na ni kiongozi aliyefanyaje? Wa akmalu walidi, na ni mzazi aliyefanyaje?
Nikamilika.
Aliyekamilika. Kama unataka kuwa baba uliye bora, tumefahamiana, basi muangalie nani? Kama unataka kuwa mume bora, umwangalie nani? Kama unataka kuwa ni mwanasiasa na mwanademokrasia bora, muangalie nani? Kama unataka kuwa mwanadiplomasia bora, umwangalie nani?
Mtume
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kama unataka kuwa ni kadhi, sawa, unayehukumu watu vizuri kwa uadilifu, basi rejea kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad. Tumefahamiana vizuri. Lakini sifa nyingine ya sunna, wa huwa akhiru sifa, bimaana jawami al-kalimi. Sunna ni maneno machache ambayo yaliyokusanya maneno yote. Tumefahamiana vizuri. Utitu khamsa lam yu'tahunna ahadun min qabli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimepewa mambo mangapi? Mambo matano ambayo hakupewa nabii yoyote aliyokuwepo kabla yangu. Miongoni mwa mambo hayo matano jawami' al-kalimi, jawami' al-kalimi. Tumefahamiana? Nimepewa maneno yote. Maneno yote maana yake nini? Kwamba unakuta neno dogo, sawa, hadithi ndogo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndanimo ina mambo yaliyokuwa jawami al-kalimi, maneno yote yamekusanyiwa, si ndivyo? Wa utitu wa ju'ilat liya al-ardha masjidan wa tahura, na nikafanyiwa mimi ardhi yote hii kwetu kuwa ni nini? Ni safi, sawa, na ni nini? Na ni msikiti. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hizi ndio hii ndio almasdar thani li athaqafatu alislamia. Tumefahamiana vizuri? Mtasahau hapo?
Bado.
Mtasahau kwamba huu sasa thaqafatu islamia ina misingi mikubwa mitano. Msingi wa kwanza ni Qur'ani na msingi wa pili ni nini? Ni Sunna. Na leo tumesoma nini? Sunna. Na makusudio ya sunna maana yake Ma thabata ani nabii sallallahu alaihi, ni yale yote yaliyothibiti kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.